Subscribe Mwananchi Digital.
Wakulima wa zao la pamba katika kata ya Kasekese, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, wamelalamikia bei ya pamba kushuka kutoka shilingi 1200 ya mwaka jana hadi kufika shilingi 810. Wakizungumza na Mwananchi Digital kwenye nyakati tofauti Julai 6 mwaka 2020, baadhi ya wakulima John Gapi na Shigembe Mafulila wamesema hali hiyo imewakatisha tamaa na kuendelea kulima zao hilo kutokana na kukosa tija.
Mwaka jana tumelima pamba na tukauza kwa kilo moja shilingi 1200. Mwaka huu tunaletewa bei shilingi 800. Gharama tulizoingiza katika kilimo na mauzo ya pamba na kitu tulichokipata haviendani. Sasa hii inasikitisha sana sisi wakulima. Hivi tumeonekana kama vile tunalaana au tatizo ni nini?
Tukiangalia hata kama kweli serikali inasema labda kuhusu ugonjwa huu wa corona, umetuasiri kwa sisi wakulima. Mbona wengine hawaathiriki? Ndio tunapojiuliza hapo. Wakulima wamepunga safi, pamba tu peke yake ndio imekuwa hivi. Kwa hali kama hii, hata kama wewe ndugu mwandishi, hili swala kweli unaweza ukajirudia tena kulifanya mwaka mwingine ulime, ni kitu ambacho kinakuwa kiwezekana. Nikitazama kwa kweli nimetumia gharama kubwa sana mpaka leo, lakini na hela na kuja kupewa kilo shilingi 800. Mashamba nimeandaa kwa gharama kubwa, nilikuwa naweka mavibarua watu wanisaidia, lakini leo hii hela nakuja kuipata iko chini kabisa.
Ikumbuke Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa ziarani mkoani Katavi amesema kilichochangia mazao ya kibiashara kushuka bei ikiwamo pamba ni janga la korona. Kata ya Kasekese iliyopo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kwa mara ya kwanza mwaka huu imezalisha kitalu cha mbegu ya pamba kitaifa, na kwa sasa wakulima wamejaa hofu ya kuendelea kulima kutokana na bei kushuka.
Mwaka huu mmeona bei imepungua. Mwaka jana tulinunua shilingi 1200, leo shilingi 800, 810. Sio serikali ya Tanzania, huko kwenye soko la dunia. Lakini mwaka huu kilichochangia bei kushuka si pamba tu, ufuta, chai, kahawa. Hao wanunuzi wetu wa ndani pamba hii mara nyingi wanauza kwa Wachina, wa Vietnam, Wahindi na Ugiriki huko. Ugonjwa wa korona umekaa kwenye nchi zote hizo. Nchi nyingine wamezuia watu wao, hakuna kutoka ndani ya nyumba. Kitendo hicho cha kuzuia watu wasitoke ndani kwenye nchi hizo kubwa kimepelekea wanunuzi wengi kutotoa oda, wanaogopa akilipa hela itapotea. Wanaonunua hapa ni hao ndugu zetu wa hapa hapa Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.